Si zaidi. Kwa anakujaza maarifa. Sema asante Yesu kwa kunipa maarifa.
Kwa kunipa maarifa.
Nami kwa kuwa nina maarifa nitakucha wewe katika roho na kweli.
Nami kwa kuwa na maarifa nitakucha wewe katika roho na kweli.
Sema amen.
Amen.
Waefeso 1:16.
Ulimwengu wa roho.
Sasa kazi hiyo ya huyu roho anapoingia ndani yako, roho ya ufunuo, anaanza kukufunulia hivi vitu. Anafunua kweli yake, analifunua neno, anazifunua siri, anafunua ile thamani ya kile kitu cha wokovu. Unajua wokovu mwingine haoni thamani ya ule wokovu, hajui. Sasa kazi ya roho, yeye anafunua hiki kitu ndani yako, unatambua ile thamani ya utajiri wa kile ulichoitiwa ndani yako. Kwa wakati mwingine huwezi ukakitupa kitu cha thamani, hakitupwi. Wokovu maana yake ni kitu cha thamani ndani yako.
Amen.
Sasa kazi ya roho anakuja kukifunua hiki kitu ndani yako. Roho ya uweza, roho ya uweza ndani. Sasa pale uliposoma sasa pale nilipokuambia kamatilia hapo, rudia tena.
Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Maana yake kumbe ndani yako kuna roho ya uweza ndani yako, na ubora wa ukuu wa roho ya uweza ndani yako. Sema asante Yesu kwa kunipa roho ya uweza.
Asante kwa kunipa roho ya uweza.
Nina roho ya uweza iko ndani yangu, nina nguvu, mimi sio wa kawaida, nina uwezo.
Nina roho ya uweza iko ndani yangu. Nina nguvu. Mimi sio wa kawaida. Nina uwezo.
Enyi mapepo, mizimu, uko uwezo ndani yangu, sitashindwa na nguvu za giza.
Enyi mapepo, mizimu, uko uwezo ndani yangu. Sitashindwa na nguvu za giza.
Sema amen.
Amen.
Hey, kuna roho ya uweza ndani yako.
Amen.
Hey, wewe ndio unatakiwa uwarukishe vichulachula, pigisha kwata mapepo. Sio wewe akupigishe kwata, pigisha kwata. Waambie mapepo na rukisha kichulachula. Wewe usikamatwe rafiki yangu, ukikamatwa na askari ukakamatwa na mgambo, nani ana ubora? Askari kikukamata afu na mgambo akakukamata, wala ukamatwe na askari. Askari anaweza kukufunga tu pingu akakukamata ukaanza kwenda mdogo mdogo. Mgambo na vichulachula juu, kama tu hapo napigwa jeki. Tembelea hapa juu vidole. Mkwala kwanza nakutisha. Unajua kwa nini anakutisha? Yes, ana cheo kidogo. Sasa mara nyingi mwenye cheo kidogo huwa anajiaminisha ili kwanza anakutisha umuogope kwanza. Ukishamuogopa alafu tayari ye yule mwingine si mavazi tu anaweza kukwambia si mimi shida, naweza nikaenda tu. Sina shida. Kwani paka unifunge tu. Huyu mwingine kwanza paka kwanza jiaminishe, umwamini kwanza. Kaa chini, hujatulia sawa, amesha kupiga kushoto. Hujakaa sawa la kulia. Tayari umeshabaha, tayari ndio kumbe ni mgambo. Sawa eh? Ehe. Sasa ndani yako na uweza pigisha kwata au mapepo. Ukiwa unaomba waambie mapepo na upigisha kwata vichulachula, luka kichulachula. Sikiliza, chochote ukisema pepo anakufuata. Chochote ukisema wewe pepo anakufuata, anafuata amri yako. Wewe ni mtu mkubwa. Sema uelewi. Sema kuanzia leo najua.
Kuanzia leo
Kwa sababu iko roho ya uweza ndani yangu.
iko roho ya uwezo.
Kwa mimi ni mtu mkuu.
Kwa mimi ni mtu mkuu.
Mimi ni mtu mkuu.
Mimi ni mtu.
Roho ya uweza iko ndani.
Roho ya uwezo roho ya nguvu iko ndani.
Roho ya nguvu iko ndani. Sema nina nguvu.
Nina nguvu.
Nina uweza kwa jina la Yesu.
Nina uweza kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna roho ya uweza ndani. Hiyo roho ya maarifa na roho ya uweza. Soma 3 Efeso 16.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kufanywa imara kwa nguvu katika utu wa ndani. Kuna mahali Paulo anasema sisi tunalegea kwa nje tunachakaa, lakini kwa ndani tuna nguvu. Kwamba tunaonekana sisi hatuna kitu lakini tunatajirisha wengi. Kwa hiyo ndani yako kuna power, iko nguvu. Kwa usilegee, iko nguvu. Yaani ukijitambua kwamba una nguvu, I say, hebu jione libabe. Acha kujiona dhaifu. Acha kujione mnyonge. Sema amen. Ehe. Sasa manake kitoka hiyo roho ya maarifa, andika hivi kwamba na roho ya maarifa inazaa roho ya uwezo. Maana yake maarifa ndiyo yanaleta ile roho ya uwezo ndani yako.
Zile roho saba za Mungu. Roho ya maarifa, kadri unavyopata maarifa ndivyo unavyoongezeka nguvu. Neno la Mungu linasema tunatoka utukufu hata halafu imani hata imani. Kadri maarifa yanavyoongezeka ndani yako ndivyo uwezo unaongezeka ndani. Jeremia wa leo sio Jeremia wa jana. Kuna mahali nilikuwa, kuna mahali nipo, na kuna mahali kesho nitafika. Taanza kuponya kwa kivuli nikicheka ha, ha, ha. Si ndio? Kuna mahali leo upo, kesho utakuwa hivi kama ulivyo. Kadri unavyoongeza maarifa, maana yake uwezo unaongezeka ndani yako. Kwa roho ya maarifa inaongeza nguvu ndani yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya maarifa. Uchache wa maarifa, upungufu wa maarifa ndani, ndivyo unaongezwa mapigo, ndivyo unaongezeka kuteseka. Sawa? Unakuwa mteswa, unakuwa mtumwa katika nchi yako mwenyewe. Unakuwa mgeni katika nchi yako